Dada, nikwambia nichukulia mume wangu ndio huyo hapa.
Makubwa. Hebu kwanza nimwangalie vizuri. Nilivyokuambia, geuka bwana. Sasa wewe na kitu gani shemeji na yeye jamani, sijui atafuta kitu gani. Shoga yangu mbona hata kitu chochote hapo? Yaani hana lolote hapa alipo.
Hana chochote.
Uwe upe wenyewe sijui kama sio uwepo wa dukani. Mume wangu ananipenda, kachukua simu yangu kapeleka kwa fundi, kumbe kampelekea mwanamke mwenzio.
Ndio hapo shoga yangu.
Shoga yangu nao
Na wewe una haya kutumia simu za wanawake wenzio, una hata aibu?
unampa nini huyo mwanaume mpaka kachukua simu ya mwenzio kaja kuonga wewe? Yaani katoka kwako wewe mwembamba kaenda kwa mwembamba. Mimi nilijua labda ameenda kwa kibonge.
Tena bora hata angekuja kwako shoga yangu.
Hey. Ila sio kosa lake huyu dada. Na wewe nahisi wewe ndo tabia yako ya kujiuza hapa mtaani.
Sasa sikiza nikwambie shoga yangu. Ni bora utafute mume wako ambaye unapendana naye. Umesikia eh? Kuliko kuendelea kuiba ume za watu. Huo ni ushauri, unaweza ukauacha au ukauchukua. Umesikia?
Na bahati kama hii haijawahi kunipita mimi. Mchukulia huyu huyu siku kiakanyaga kwangu shoga na kuvua nguo hadharani.
Achana nao.
Tuondoke.
Subirini kwanza. Simu yangu sasa.
Simu kuhusu nini?
Eti
Yaani umchukulie mume wake.
Ah, hiyo simu inahusikaje na wewe mwanaume?
Hii simu unajua hii simu ni ya nani?
aje simu si ya kwangu wewe mdada vipi wewe mshamba kweli?
Yako kiaje? Ingekuwa yako si angekupa.
Sasa sikia nikwambie, kama vipi mfuate bwana wako muulize ile simu ulioniletea umepata wapi?
Umeipata wapi?
Shoga
Sasa hivyo laini hatukupi, tunaondoka nazo. Najibu.
yangu
Mnaondoka nazo?
Tunaondoka nazo.
tuondoke, anatupotezea tu muda na jipya huyu.
Mnaondoka nazo kiaje? Ah, we like.